Mtazamaji, karibu katika mahojiano maalum kati yangu mimi Makiwa Jumanne Kabasa mtangazaji, nikitokea Mgore Miraji Updates ili kuweza kujua yale ambayo nitayazungumza nikiwa pamoja na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Musoma mjini. Ikiwa hii leo ni rasmi amekuwa mbunge wa jimbo la Musoma mjini kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Alichaguliwa kwa kura nyingi sana na wananchi wa jimbo la Musoma mjini kwa kura 14,555, ambapo hii leo kupitia ardhi hii ya jiji la Dodoma ameapa kuwa mbunge rasmi wa jimbo la Musoma mjini. Na mbele yangu hapa nitazungumza naye mambo kadha wa kadha, na yeye atatujibu yale ambayo ameahidi, lakini vile vile namna gani ataanza na kasi gani kuhakikisha kwamba maendeleo ya jimbo la Musoma mjini yanakuja. Mheshimiwa Mgore Miraji Kigera, habari ya saizi?
Salama za kwako?
Tunamshukuru Mungu. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hongera sana kwa kiapo kizuri sana hii leo.
Asante.
Confidence kubwa.
Nashukuru sana.
Okay, sawa.
God is always good.
Thank you so much. Mheshimiwa mbunge, kwanza kabisa mimi nataka nifahamu hii confidence inatoka wapi? Maana watu wanajiuliza kwamba umewahi kuwa mbunge huko nyuma, tulivu ulikuwa ni mwingi sana. Nini siri ya mafanikio ya kujiamini huku?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, hakuna kingine.
Basi Mwenyezi Mungu ameweza kunipa encouragement kubwa na confidence, akijua kwamba ni nini ameweka ndani kwangu ili niweze kuwasaidia watu wa Musoma mjini. Ndio maana kila kitu kinaenda very smoothly.
Hongera sana. Nimefurahi kusikia hivyo.
Asante. Nashukuru.
Kwa hiyo leo kupitia kiapo kile ni rasmi umekabidhiwa bendera.
Ndio. Nimekabidhiwa bendera rasmi na mimi hapa sasa hivi tunavyoongea, iwapo nilishinda kwa kura nyingi na kupewa certificate na Tume Huru ya Uchaguzi, lakini nimekula kiapo cha utii na mimi pia leo ni mbunge ambaye nimeshakula kiapo na niko tayari kuwatumikia wananchi wa Musoma mjini.
Hongera sana Mheshimiwa mbunge.
Nashukuru.
Jimbo la Musoma mjini limekuwa katika kadhia kubwa ya kiuchumi, na wakati wa duru ya kampeni za uchaguzi uliofanyika Oktoba 29, moja kati ya vitu ambavyo umevisisitiza sana ni kuhakikisha unauimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja na vile vile kuweza kuondoa lindi la umaskini kwa kuhakikisha vijana wanaweza kupata ajira kwa kujishughulisha, hasa ukielekeza nguvu kubwa sana katika ujuzi, kwa maana kwamba wale vijana 50 ambao umeahidi kuwapeleka VETA waweze kupata ujuzi, waweze kujiajiri na hatimaye kuweza kuajiri wenzao. Ni kasi ipi ambayo unaenda kuanza nayo, kwa sababu tayari kazi imeanza?
Kwanza naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhakikisha dhamira yangu na azma yangu ya kuwatumikia wananchi wa Musoma mjini leo imekamilika rasmi, kwa sababu nimekula kiapo na niko tayari kuwatumikia wananchi wa Musoma mjini. Nashukuru pia familia yangu na watu wangu wa karibu wengi, kwa sababu bila wao nisingekuwa hapa. Pia natoa shukrani za dhati kwa watu wa Musoma mjini, wameniamini kwa kiasi kikubwa sana, na mimi nawaahidi sitowaangusha na niko tayari kuwatumikia kwa kasi kubwa sana na weledi wa hali ya juu na kwa kushirikiana nao 100%. Mimi kama mbunge wa jimbo la Musoma mjini niliahidi kuwapatia ujuzi vijana 50 kupitia chuo chetu cha VETA mkoa wa Mara. Mbali na hilo tu, nina vitu vingi natarajia kuvifanya kwa ajili ya vijana. Uchumi sio lazima tuupate kupitia ajira. Uchumi tunaupata kwa kujiajiri pia sisi wenyewe. Hivyo ni matarajio yangu kupitia ofisi ya mbunge wa jimbo la Musoma mjini nitaandaa program maalum ya kuwezesha vijana, akina mama, hata watu wazima pia, jinsi gani ya watu waweze kujikwamua kiuchumi kwa kuanzisha miradi ya kwao, yani kwamba sekta binafsi na miradi ya mtu mmoja mmoja ama vikundi, ili waweze kujikwamua kiuchumi. Unapokuwa na ujuzi, unajiajiri wewe na unaajiri na wengine pia. Mbali na hapo, jimbo la Musoma mjini tunatarajia liweze kusisimuka kiuchumi kwa kasi kubwa sana, kwa sababu changamoto kubwa tulionao kwenye jimbo letu ni uchumi wa mtu mmoja mmoja, ni uchumi wa jimbo letu in general, kwa sababu kwenye huduma za jamii nampongeza sana rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka 4 na miezi 7 alifanya vizuri sana kwenye huduma za jamii. Kama kuna mapungufu ni machache sana, na nina imani kwa kipindi hiki cha miaka yake 5 mingine na miaka 5 ya Mgore Miraji Kigera tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha huduma za jamii zinakamilika kwa kiwango kikubwa sana na kwa kutokana na ilani yetu ya uchaguzi 25-30.
Okay. Wakati ambapo dunia inashuhudia teknolojia inakwenda kubadilisha mambo, ulizungumza kuhusiana na suala la kiwanda cha Mutex kwamba teknolojia ya kiwanda kile mpaka hivi sasa hatuwezi kukirudisha chenyewe, na ukasisitiza sana kuhusiana na suala la kuweka viwanda vidogo vidogo katika eneo lile ili kusudi wananchi waweze kujikwamua kiuchumi na kuhakikisha kwamba sasa ujuzi huu ambao umeuwapa kutokea VETA wanaenda kuutumia pale. Unadhani ndilo jambo ambalo unakwenda kuanza nalo au ni lipi ambalo ulikuwa unataraji kuanza nalo kwa sasa?
Natarajia kuanza na kusisimua uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa manispaa yetu kwa ujumla. Nina imani endapo tutapata mzunguko wa pesa katika jimbo la Musoma mjini, changamoto maskini itapungua kwa kiasi kikubwa sana. Sisi ni mashahidi, maisha yoyote yale ulimwenguni kote yanategemeana na uchumi. Bila kuwa na uchumi tutakuwa tunapoteza muda. Sasa mimi kama mbunge, mbali na Mutex, tuna mpango wa vitu vingi sana kufanya hasa kwenye sekta ya uvuvi, ili tuweze kusisimua uchumi wa vijana wetu, uchumi wa kina mama wetu, uchumi wa baba zetu kupitia ziwa letu. Endapo tutakuwa na soko kubwa la samaki, litawezesha watu kuja kuchukua samaki pale na mzunguko wa pesa utakuwepo. Nina mpango wa kuendelea kusaidia mwalo wetu wa Makoko tuweze kufunga mashine ya kukaushia dagaa, na kabla ya kufunga mashine ya kukaushia dagaa, nitaanza kutengeneza mazingira wezeshi ya kutengeneza maeneo mazuri ya kuanikia dagaa ili wakina mama hasara walizokuwa wakizipata kwa mara nyingi sana ziweze kupungua. Kuhusiana na swala la Mutex, eneo la Mutex ni eneo kubwa sana ambalo linatarajiwa kwenda kutengenezwa kuwa SEZ, Special Economic Zone, ambao mimi kama mbunge natarajia nikashirikishe serikali pamoja na Wizara ya Viwanda na Wizara ya Uwekezaji ili tuweze kupata wawekezaji ambao watakuja kuwekeza katika viwanda vidogo vidogo. At least ukipata hata viwanda vitano vinaweza vikasaidia kusisimua uchumi wa jimbo letu la Musoma mjini kwa kuwapa vijana wetu ajira na mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa sana. Na hiyo hali ya kuweka vijana wetu katika chuo cha VETA kupata ujuzi, sio tu kwenda kwenye eneo la Mutex. Wana maeneo mengi wanaweza kwenda kufanyia kazi. Wakishapata ujuzi kutokea pale chuo cha VETA, wanaweza wakaingia SIDO. SIDO tuna eneo kubwa pale na pia wanatoa mpaka mikopo kwa vijana wetu ambao wataweza kujikwamua kiuchumi. Matarajio yangu ni makubwa sana ya kwenda kubadilisha jimbo la Musoma mjini katika sekta nzima ya uchumi. Tukirudi kwenye viwanda, sio tu kiwanda cha Mutex peke yake, tuna viwanda vya samaki pia. Nitaenda kupambana kuhakikisha tunaleta wawekezaji, tunawapa mazingira wezeshi, tunajua ni nini ilikuwa changamoto ya wao kufilisika katika vile viwanda vyao, na sisi kama serikali nitashirikiana na serikali tuhakikishe tunawasaidia wawekezaji ili waweze kufungua viwanda hapo, vijana wetu waweze kupata ajira na mzunguko wa pesa uweze kupatikana. Tunacho kiwanda chetu cha maziwa, tunaweza kwenda ukisaidia pia tukatafuta mwekezaji. Kiwanda kile kilikuwa kina process lita 200,000 those days, lakini tunaweza for starting tukaanza hata na lita 50,000. Kikubwa ni kwamba tupate mzunguko wa pesa, wananchi wa Musoma mjini waweze kunufaika na maisha yao kama miji mingine. Sisi ni mashahidi, mnaona Dodoma haikuwa hivi. Dodoma ilikuwa so null hapo zamani, lakini ukiangalia Dodoma ya sasa ni tofauti. Ni watu wamewekeza, ni serikali imewashika mkono. Nami kama mbunge tahakikisha kupitia serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na wizara ambazo zitakuwa zinaweza kutufanyisha sisi jimbo la Musoma mjini tukanufaika na vitu tofauti tofauti, niwe nao karibu, niombe ushirikiano wao ili tuweze kujikwamua kiuchumi katika jimbo letu la Musoma mjini. Sambamba na hiyo, nategemea sana pia kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto pamoja na Wizara ya Elimu kuhakikisha tunapandisha hadhi chuo chetu cha Buhare kinaweza kutoa degree, na kile chuo kikitoa degree pia mzunguko wa pesa utakuwepo na mji wetu utachangamka na tutachochea uchumi wa manispaa yetu kwa sababu population itaongezeka na mzunguko wa pesa pia utakuwa mkubwa. Mbali na Buhare CDTI, tunacho chuo chetu cha afya, tunatarajia kijengwe pale Kwangwa Hospital ambao ni hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, na tuna chuo cha University of Agriculture cha Butiama Wameshaomba pale na wamepewa eneo, wanatarajia kwenda kujenga pale chuo cha afya ambapo nacho kitaenda kusisimua uchumi wa jimbo la Musoma mjini. Ni mambo mengi sana tunatarajia kufanya, tutatafuta wawekezaji watakuja. Mimi kama mbunge kuna fursa nyingi, nitatumia fursa hii nilionayo kama mbunge kutafuta wawekezaji waje pale. Tuna uwanja wetu wa ndege wa pale manispaa Musoma upo katika asilimia 65 sasa hivi. Tunatarajia ndani ya miezi 6 ijayo utakuwa umeshakamilika. Utakapokamilika, mimi kama mbunge nitashirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii tuhakikishe watalii instead ya kushukia tu Arusha, wengine waweze kushukia pale Musoma. Tutatengeneza mambo ya tour guides, tutatengeneza watu wa tourism waje pale Musoma, na nadhani watafanya vizuri kuhakikisha pia tukipata watalii pia tutachochea uchumi wa manispaa yetu. Mtu atatoka Musoma kwenda Serengeti about 140 kilometers instead ya kutoka Arusha ambapo ni mbali sana. Na watalii watakapoanza kushuka pale itaenda kusisimua uchumi wa jimbo letu. Tutapata wawekezaji watakao kuja kuwekeza kwenye mahoteli makubwa ambapo wageni wakifika watapata sehemu za kulala. Tunatarajia pia tutumie Wizara ya Mazingira, tuwe nao pia tutengeneze utalii wa fukwe. Tukitengeneza mazingira mazuri kwenye fukwe zetu za Musoma pale, itakuwa kama watu wanavyoenda kutembelea Zanzibar, watu wanavyoenda kutembelea Dar es Salaam kule Kigamboni, na sisi tufanye hivyo kwa sababu tuna ziwa na tuna fukwe nzuri sana. Na imani tukishirikiana na watu wa Musoma mjini na serikali pia nikiwa nayo karibu, tukifanya vizuri tutaenda kubadilisha jimbo la Musoma mjini na litakuwa ni jimbo zuri na uchumi utakuwa na watu watafurahia maisha yao kama ambavyo wamekuwa na imani kubwa. Kwa kupitia Mgore Miraji Kigera ninaenda kufanya mabadiliko chanya ya uchumi wa mtu mmoja mmoja na manispaa yetu kwa ujumla.
Manispaa yetu kwa ujumla. Mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa wakati huu, ni mahojiano maalum kati yangu mimi pamoja na mbunge wa jimbo la Musoma mjini Mheshimiwa Mgore Miraji Kigera. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia, lakini mheshimiwa amezungumza mengi, sidhani kama kuna lingine la kuongeza kwa sababu ndio vitu vya msingi ambavyo alikuwa akivizungumza hapo awali, isipokuwa tu kuna jambo ambalo walikuwa wanajiuliza wananchi kuhusiana na mikopo hii ya asilimia 10 na katika siku 100 za mama za kwanza kabisa katika utawala wake alilisisitiza hilo. Wananchi wanadhani kwamba haitawezekana hii. Hivi ni kweli watapata mikopo kina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu?
Yaani ndugu mtangazaji, kwanza naomba tu niwaondoe hofu wananchi wa jimbo la Musoma mjini. Mikopo ya asilimia 10, yani hiyo haina option. Haina Ni lazima wapate mikopo kwa sababu mikopo asilimia 10 inatokana na mapato ya ndani yanayokusanywa kwenye manispaa yetu.
option.
Na mimi kama mbunge, hata kabla sijaongeza mapato, ukusanyaji wa mapato, nikishirikiana na mkurugenzi pamoja na watumishi wa manispaa kuhakikisha tunapandisha mapato ya manispaa yetu. Hayo hayo madogo yaliyopo, ni lazima wananchi wa Musoma mjini ambao ni vijana, akina mama na watu wenye makundi maalum waweze kunufaika na hiyo mikopo ya asilimia 10, kwa sababu mikopo ya asilimia 10 inatokana na makusanyo ya mapato ya ndani ya kwenye eneo lolote lile, sio tu manispaa ya Musoma mjini, eneo lolote Tanzania nzima, na ndio ilivyo utaratibu. Kwa hiyo mimi kama mbunge niwaondoe hofu watu wa Musoma mjini, waendelee kuunda vikundi, vikundi visajiliwe na watapata mikopo yao. Mwananchi yoyote ambao watakuwa na mikopo, wana vikundi vyao na wanahitaji mkopo na wamekidhi vigezo, wakipata shida yoyote, changamoto yoyote kwa kwenda kupata mikopo kupitia maafisa endeleo wa jamii au watu wowote wanaohusika nao mikopo, wasisite kufika kwenye ofisi ya mbunge, na ikiwezekana wanipigie mimi mwenyewe direct simu kujua ni kwa sababu gani wananyanyasika. Hiyo ni haki yao, hilo sio ombi. Hiyo ni haki ya wananchi wa Musoma mjini ambao ni makundi matatu maalum, na ni muhimu waweze kupata mapato hayo. Na mbali na hapo, kuna mikopo hiyo ambayo ya Mama Samia, mikopo ya jasiriamali wadogo wadogo ambayo ni bilioni 200 aliongea zitakuja Tanzania nzima. Mimi kama mbunge nitahakikisha jimbo langu la Musoma mjini lianze kunufaika na mikopo hiyo haraka iwezekanavyo, kwani najua changamoto kubwa ya wananchi wa jimbo langu pia ni mitaji, kwa sababu wengi hawana collaterals kusema waende kwenye mabenki wakakope, wanaishia kwenda kwenye oya na kausha damu. Hicho ni kitu sitaki kukisikia. Ninataka mwananchi apate mkopo wezeshi ili anavyoenda kufanya biashara yake Anufaike na ile faida anayoipata, sio faida ile irudi tena kwenda kulipa madeni. Mwisho wa siku tunaendelea kutengeneza kizazi cha watu ambao ni maskini, na sisi lengo letu ni kupunguza umaskini katika jimbo la Musoma mjini na Tanzania kwa ujumla.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge, mimi nikushukuru sana na kila la heri.
Nakushukuru pia.
Mwenyezi Mungu akusaidie iweze kufanikiwa.
Asante. Amina inshallah.
Asante sana. Mtazamaji, mimi nikushukuru sana kwa kuwepo na sisi kwa wakati huo wote, mpaka wakati mwingine ambapo tutakuweza kuwa na mahojiano na Mheshimiwa Mbunge, na kutoka hapa katika maeneo ambako amefikia mbunge wetu, hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Shukrani.